Ni siku ya nne ya maonyesho ya Nane Nane yanayofanyika katika jiji hili la Dodoma katika viwanja vya Dr. John Malecela hapa jijini Dodoma. Channel 10 tumeendelea kukutanisha na wadau mbalimbali ambao wameshiriki katika maonyesho haya. Muda huu tuko katika banda la BRELA. Hawa ni wakala wa usajili wa biashara na leseni. Wamefika katika maonyesho haya kwa mwaka huu 2026 wakiwa wameleta huduma mbalimbali pamoja na elimu mbalimbali ya kukuelimisha wewe Mtanzania, hususan wewe mkulima, wewe mfugaji, lakini pia na wadau wote wa kilimo na mifugo. Karibu tuwasikilize, karibu katika banda la BRELA, karibu katika maonyesho haya ya Nane Nane hapa jijini Dodoma. Mimi ni Kisa Mwaipiana.
Mimi naitwa Nasoro Shomari Mtavu, natokea Kurugenzi ya Miliki Bunifu ya Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni, kifupi BRELA. BRELA ni wakala wa serikali iliyo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara ambayo ina mamlaka ya kusimamia sheria sita: sheria ya makampuni, sheria ya majina ya biashara, sheria za alama za biashara na huduma, sheria za hataza, sheria za leseni za biashara na mwisho ni sheria za leseni za viwanda. Kwa ruhusa yenu naomba nizungumzie eneo moja la sheria za alama za biashara na huduma na kidogo sheria za hataza. Tupo hapa katika maonesho haya ya Nane Nane mkoani Dodoma, na kwetu hii ni desturi ama utamaduni, tumekuwa tukishiriki maonesho mengi sana, na moja kati ya kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya huduma zetu. Ikumbuke kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ya maonesho haya Nane Nane yanasema tambua soko, ongeza tija, tekeleza dira ya taifa ya maendeleo ya 2050. Kwa sababu hiyo basi, namna pekee ambayo tunaweza kuhakikisha tunaendana na hii kauli mbiu, kwanza katika eneo la masoko, tunahakikisha tunatoa elimu vilivyo kwa wafanyabiashara, hasa wazalishaji ambao wana bidhaa zao lakini hawajui ni kwa namna ipi wanaweza wakafanya bidhaa hizo ziwe tofauti na bidhaa za watu wengine, hata kama ni bidhaa za aina moja. Kwa mfano, kuna watu wanazalisha unga, kuna watu wanatengeneza maji wanaweka kwenye vifungashio, kuna watu wanatengeneza soda, juice na bidhaa nyingine mbalimbali. Lakini ieleweke kwamba bidhaa hizi zote tayari zipo sokoni. Wapo watu ambao walitangulia kuzalisha bidhaa hizo, lakini unaweza kutofautisha bidhaa moja na nyingine kwa jina ambalo hiyo bidhaa umeamua kuipa wewe mzalishaji. Kwa hiyo katika eneo hili tunaona ni elimu ambayo watu wamekuwa wakipokea taratibu sana, na ndio maana hata nguvu ya kuendelea kuielezea na kuielimisha jamii katika eneo hili imeongezeka zaidi na zaidi, hasa katika maonesho kama haya. Na tunafurahi kwamba mwitikio ni mkubwa, kama ambavyo tangu umefika umeona idadi ya watu ambao wanafika kwenye banda ni wengi, na kati yao wengi wanahamasika mara baada ya kuelekeza umuhimu, wanaelewa, na kati yao wanafanya maamuzi mara moja ya kusajili. Yes, hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili ambalo pia tumekuwa tukilifanya ni kuwaelimisha watu kuhusiana na masuala ya hataza. Hataza ni patents ama uvumbuzi. Kama ambavyo tunaona hasa sisi ambao tunatembea kujua na kuona shughuli ambazo zinafanywa na wavumbuzi mbalimbali. Watu wanakuja na suluhisho la matatizo ambayo yapo kwenye jamii. Kwa hiyo tunazungumza nao, na baada ya kuwa wameelewa, na uzuri ni kwamba wengi wao wanakuwa hawajui baada ya kuwa wamekuja na uvumbuzi wake anafanya nini. Sasa BRELA tupo, na faida ya kuwepo kwetu ni kwamba tunawaelekeza. Baada ya kuwa wameelewa sasa wataleta maombi ambayo mwisho wa maombi hayo sisi tutawa grant ama tutawapa haki ya kutumia huo uvumbuzi wao kibiashara kwa muda ambao sheria imeelekeza.